Sio chenye kufanyaje? Sio chenye kudumu. Na madam sio chenye kudumu, maana yake hautakiwi kupoteza muda, hautakiwi kupoteza saa, hautakiwi kupoteza dakika, hautakiwi kupoteza mwezi wala mwaka kwa kuweka matarajio ambayo yatakutoa nje ya misingi ya matendo yako kuyafanya katika ule utaratibu aliokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nje ya utaratibu wa maisha aliyokufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana utaona uslubu wa Qur'an ulivyokuja, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, linatajwa neno nini? Neno dunia tena. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakayeishi katika dunia hii kinyume na utaratibu aliyowekewa na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na utaratibu wa sunna alizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akachagua kwamba sheitani ndiyo rafiki yake, matendo yake yakawa yanafata maamrisho ya sheitani, fa innal jahima hiya almawa, hakika mafikio yake yatakuwa ni wapi? Yatakuwa ni wapi? Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ama yule ambaye atakayekataza nafsi yake dhati ya kuamua yale matendo yake, dhati ya kuamua kauli zake, tumefahamiana, akaamua kuachana na yale yote ambayo yanayopelekea kumtoa mtu katika reli ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kwamba sheitani ndiyo mgomvi wake, ndivyo afati yale matendo ambayo anayomuamrisha, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo nini? Ndiyo mafikio yake. Wayaqulu shairu ala fikra al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunha illa allati kana qabla al-mauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba maskanuha. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inalilia kuendelea kubakia katika maisha haya ya dunia. An-nafsu tabki ala dunya, linatajwa tena neno nini? Neno dunia. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi hulilia na kutamani maisha mazuri ya hapa duniani, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika matatizo, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika chuki, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika dhulma, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika hasadi na fitna. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, ilhali imekwisha tambua yenyewe usalama wa maisha yake kwa ajili ya mustakbali wake uliokuwa mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarku ma fiha ni kuacha yale matamanio yote yaliyoko wapi? Yaliyoko ndani ya dunia hii. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha, hakuna nyumba ambayo atakayoishi mtu baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia iliyokuwa nzuri, illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile ambayo aliyokuwa anaitengeneza na kuijenga na kuishughulikia kabla hajafa. Kwa maana nyingine, tafsiri ya matendo yako ambayo unaoyafanya sasa ndiyo ambayo yatakayokuja kutengeneza mustakbali wako huko ambapo utakapokwenda baada ya kufariki. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, Ikiwa kama nyumba yako ulishughulikia vizuri ukaitengeneza vizuri kwa amali njema, kwa matendo yaliyokuwa mazuri, taba maskanuha, huko unapokwenda maskani yako yatakuwa ni mazuri. Wa imbanaha bisharrin khaba maskanuha, na kama utaitengeneza kwa shari, kwa fitna, kwa roho mbaya, kwa chuki, kwa kuwatenga watu na kuwanyanyasa watu na kuwadhulumu watu, maana yake huko utakapokwenda pia maskani yako na